Nafasi hii kwanza kwa umoja wetu tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama aliyeamua kuvaa viatu vyake. Amesimama kuhakikisha gurudumu la maendeleo linaenda mbele. Hivi kweli ninyi toka hii nchi imeanzishwa hivi sasa hivi ukienda kwenye kata zetu, vijiji vyetu, madarasa mazuri si yapo? Si kuna matairi? Sisi tumesoma kwenye vumbi, uongo? Tumesoma hakuna madirisha, tulikuwa tunaingia hata kwa dirishani ukichelewa shule, uongo? Leo kuna hayo madirisha aluminium, kuna matairi, watoto wanasoma vizuri, au sio? Hayo sio maendeleo? Lakini mama huyu amesema kila hospitali ya mkoa ya rufaa inapata CT scan. Hata mkoa wetu hapa tunaletewa. Wakati mnajua kwa mkoa wetu hata ukanda mzima wa kaskazini CT scan utaikuta KCMC au Muhimbili. Sasa leo ikiletwa hapa kuna shida? Sio baraka hiyo? Sio kazi? Nani kama mama? Nani kama mama? Lakini kwa fedha zilizotoka sasa hivi, sisi Babati vijijini tumepata vituo vingapi vya afya? Madiwani mnajua? Vituo vingapi? Zaidi ya vitatu tumepewa vya afya. Sasa hiyo sio kazi? Na lengo la Mama Samia ni kuhakikisha kumwokoa mama na mtoto. Hiyo ndio jicho lake, uzazi wa mama na mtoto. Kwa hiyo mimi naombeni sana tumsapoti mama kwa kazi anayofanya, na hili tumsemee Mama Samia bila kuchoka. Yako maeneo bado kuna changamoto kama za maji, lakini maeneo makubwa yameshatatuliwa sana. Ile hoja ya mama ya kusema namtua ndoo kichwani mwanamke linaenda kutimia. Na sasa hivi mliona waziri alitembea nchi nzima, hata Babati alipita, waziri wa maji. Maana yake mipango ya serikali ni kuhakikisha kila eneo maji ya kunywa, maji salama yanapatikana, maji safi na salama. CCM hoye! Sasa kwa namna hiyo mama hajafanya kazi. Wapo wanasema mama anatembea nje, sijui anaenda wapi, sijui anaenda hivi. Wewe mama ukilala nyumbani kwako bila kwenda sokoni, watoto watakula? Sasa yule mama anatembea kutafuta kwa ajili ya sisi. Hebu leo ukitoka hapo wewe jifungie ndani, kaa kuanzia, usitoke kabisa nje, usihangaike huku na huku, watoto watakula nyumbani. Mama hatembei kwa ajili ya kufurahia maisha, hajaenda kustarehe. Akitoka tu akirudi hapa tayari ameshusha mzigo. Maana yake pochi ya mama itakuwa imefunguka, watu hela zinakuja. Kwa nini usimpongeze mama kwa hilo? Mimi naomba kina mama tumnyanyue ile mama, tusimbeze. Sisi tusiwe sehemu ya kumbeza Mama Samia, tumpongeze, tumwambie mama asonge mbele, kwa sababu ana kazi nzuri anayoifanya, na hii kazi anaweza kuisemea sisi akina mama. Unajua sisi tukimwambia mama songa mbele, yeye anapata moyo, lakini sisi akina mama tukianza kusema huyu mama maisha yamekuwa magumu, maisha magumu. Hivi maisha magumu yameanza kwa Mama Samia? Hebu niambie, na sukari ilikuwa shilingi ngapi? Hii ilianza shilingi 500, ikaja 800, 1500, mpaka ikafika 2500. Ni Mama Samia huyu. Maisha kila siku yanabadilika. Nyinyi mnaelewa? Kwani hata mavazi tunayovaa leo, zamani tulikuwa tunavaa hivi? Wazee wetu walikuwa wanavaa ngozi, au sio? Lakini leo sisi tunavaa mavazi mazuri. Watu walikuwa wanavaa matairi nini ile ndara kama tairi. Siku hizi watu wangapi wanavaa hivi? Wengi wameacha. Ni kwa sababu dunia inaenda kubadilika. Dunia inapobadilika na maisha yanabadilika. Na haya mambo ya tozo, jamani, kuna mtu ambaye halipi kodi? Nchi gani hailipi kodi? Nikaendelea. Nchi zote duniani zinalipa kodi. Na kodi ziko kwa aina nyingi. Hata haya matozo mnayosema kuna tozo, kuna nini, ni lazima tulipe kodi. Na hizi tozo ndio zimeleta maendeleo. Tozo zimeleta hospitali, tozo zimeleta madarasa, tozo zinaleta vifaa kama hivyo vya CT scan tunavyosema. Na mama juzi alisema mabenki yaondoe kabisa yale makato makubwa. Si mlisikia alisema? Lakini mabenki kwani wangapi hapa tunatumia mabenki? Wanakijiji wangapi wanatumia mabenki? Sio wote, si ndio? Sio wote. Lakini tusipoteze kwamba mama analeta tozo, maisha yamekuwa magumu. Yaani tozo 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 imekuwa kelele kubwa. Lakini si kweli kwamba tozo ile tunayotozwa haifanyi kazi. Inafanya kazi kubwa sana. Tozo ndio inaleta maendeleo. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuungana na mama, juhudi za Mama Samia, ili mama aendelee kusonga mbele akijua kuna watu nyuma yangu, Watanzania wananielewa.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na hii tutasema hoye mpaka 2025. Na hii mwezi wa 11 tukaenda mkutano mkuu, tunaenda kumpigia kura za ndio mwenyekiti wetu. CCM oye! Mwezi wa 11 si unajua tunamchagua tena mwenyekiti, na ndio yeye mama. Kwa hiyo tutampigia kura za ndio sisi ambao ni wajumbe. Lakini 25 tutasimama naye bado. Hivi miaka 60 tumekula jamani, wanaume wanatuongoza miaka yote. Lakini mama alipoingia tu alikumbuka kina mama wa kwanza. Hata kwenye teuzi zake niangalieni, anawatumbia jicho kina mama sana. Nasema uongo? Wamama wengi wameteuliwa. Lakini sio hilo tu, anaangalia yale mambo yanayomgusa mama moja kwa moja. Ukiongelea afya ujue ni mama anayeugusa zaidi. Ukiongelea maji ujue ni mama anayeumia zaidi. Ukiongelea kilimo ni mwanamke huyo unamgusa.